Nyota wa klabu ya Simba Peter Banda mara baada ya kufunga goli lake katika mchezo wa NBC Premier League, na hii ilikuwa dhidi ya matajiri wa dhahabu kutoka mkoani Geita kwa maana ya Geita Gold Football Club. Nyota huyo alifunga goli lake la kwanza ndani ya klabu ya Simba. Wakati anaelekea kushangilia goli hilo, alinyosha vidole viwili na kisha kuunganisha na mkono wa pili vikatengeneza umbo lenye muonekano wa herufi A. Sasa Msasa Online inakuletea nini maana nyota huyu alikimaanisha mara baada ya kushangilia kwa staili ile. Staili hiyo imekuwa ikitumiwa na nyota kadhaa hata barani Ulaya. Beki wa klabu ya Chelsea Ben Chilwell amekuwa akifanya vile pamoja na kiungo wa timu hiyo Ross Barkley amekuwa akifanya vile, lakini bila kumsahau star wa zamani wa Aston Villa kwa sasa akiwa kunako klabu ya Manchester City, huyu si mwingine bali Jack Grealish amekuwa akifanya vile. Hata nyota wa klabu ya Manchester United Mason Greenwood mara baada ya kufunga goli lake katika ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Brighton alikwenda kushangilia pamoja na kinda mwenzake Angel Gomes akionyesha herufi A. Achana na uzuri wa goli linalofungwa na mchezaji, achana kabisa na aina ya kamba zinazotupiwa na nyota kadhaa kunako mchezo wa mpira miguu duniani kote, lakini kitu kingine ambacho huvutia zaidi mara baada ya goli kufungwa huwa ni aina ya ushangiliaji ambao nyota kadhaa katika mpira wa miguu wamekuwa wakiufanya, wakionyesha ishara mbalimbali zikiwa kwa ajili ya furaha, lakini zingine zikiwa na maana tofauti tofauti za hapa na pale. Ushangiliaji wa goli umekuwa ukiongeza furaha zaidi katika mioyo ya mashabiki wapenzi wa soka duniani kote. Hivi sasa nchini Tanzania tukizungumza, staili ya ushangiliaji inayowavutia zaidi wa Tanzania ni staili ya ushangiliaji ya nyota wa klabu ya Dar es Salaam Africans, mshambuliaji huyu Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa gumzo kutokana na aina yake ya ushangiliaji kila mara baada ya kufunga bao. Historia ya ushangiliaji ya herufi A ilianza mwanzoni mwa miaka ya 2000 ambapo wachezaji mbalimbali kunako Premier League kwa maana ya ligi kuu ya Uingereza walikuwa wakionyesha ishara mara baada ya kufunga goli, na hii ikapewa heshima ya A star, ambapo ikawa na maana kwamba kila mchezaji mdogo anaweza kuwa star. Na ndipo lengo la kwanza kwa staili hii ilikuwa ni kuhamasisha vijana wadogo wanaochipukia katika mpira miguu kuamini na wao wanaweza kuwa mastaa baadaye ama nyota kutegemewa kunako vilabu mbalimbali hata timu zao za taifa wanakotokea. Miaka hiyo nyota Andy Johnson, Titus Bramble, Marcus Bent pamoja na Micah Richards ndio wachezaji wamepima zaidi kutumia staili hii ya ushangiliaji inayoonyesha umbo la A ambalo imekuwa gumzo kwa hivi sasa kwa kila mchezaji mdogo anayechipukia katika mchezo wa soka duniani kote. Inawezekana kabisa aina hii ya ushangiliaji wa goli kwa baadhi ya nyota hufanya bila pasipokuwa na sababu maalum, inawezekana ni kwa ajili ya furaha. Nyota kadhaa kama Gareth Bale pamoja na Dele Alli anayekipiga kunako klabu ya Tottenham Hotspur, lakini pia mshambuliaji wa klabu ya Internazionale Milan kwa maana ya Lautaro Martinez pia naye amekuwa akifanya hivi na aliwahi kufanya hivi hata kabla ya kuwa star zaidi ndani ya kikosi cha Internazionale Milan kilichopo katika ligi ya Serie A pale nchini Italia. Kinda Peter Banda ana umri wa miaka 22 akiwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na inaelezwa kuwa usajili wake ni kuja kuziba gap lililoachwa na raia wa nchini Msumbiji Luis Jose Miquissone. Bwana, hii ni Msasa Online TV, langu jina ni John Magesa. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zitakazokuja kutoka pa Msasa Online TV. Chao.